Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Tumepata case study moja. Kuna mwalimu yeye imekuwa ni desturi kwake kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumkebehi. Bahati nzuri, wakati hoja hizo zikitolewa na wananchi, tulipata ushahidi wa video inayomuonyesha mwalimu huyo akimtukana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye msafara ule nilikuwa na naibu waziri wa TAMISEMI. Wakati hoja hiyo inaletwa, kwa ruhusa yako katibu mkuu, chama kilimwelekeza naibu waziri kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya mwalimu yule, na bahati nzuri naibu waziri alifanya uchunguzi pale pale na ilibainika kwamba mwalimu huyo imekuwa ni desturi. Kwa hiyo amesimamishwa kazi na waziri na naibu waziri mwenye dhamana kuanzia jana. Katika ziara hii tulianza ziara yetu katika halmashauri ya wilaya ya Momba, nako tulipata nafasi ya kuzungumza na wananchi baada ya ziara ambayo uliongoza wewe katika kituo cha kwanza kabisa cha kutembelea ujenzi wa shule ya wanawake ambayo iliahidiwa na makamu wa rais wakati ule, ambaye kwa sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo wewe mwenyewe uliunga mkono kwa kuchangia mifuko 200 ya saruji. Wananchi wanakushukuru sana. Lakini kituo cha pili kilikuwa ni kwa balozi shina namba 6, ambapo huko nako, ndugu katibu mkuu, nusu ya ziara yetu ya jana tuliishia kwa balozi shina namba 6, kwa sababu balozi yule alijumuisha mabalozi wenzake kutoka karibia tarafa nzima ya eneo lile. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi, maswali yalikuwa ni mengi, kero zilikuwa ni nyingi, na nikwambie tu ndugu katibu mkuu, kwa 80% kero, changamoto na maswali ambazo ziliainishwa na wananchi zina ukweli, zina usahihi, na wananchi ni haki yao kabisa kulalamika.
Haiwezekani mtu mmoja ama kikundi cha watu kinamdhalilisha rais, rais ambaye ndiye yeye anayemtunza yeye na familia yake kuweza kuendesha maisha yake. Kweli si kweli? Na nataka niwatumie salamu watumishi wote wenye tabia kama hizi ambao hawana maadili, hawana nidhamu katika dhamana walizopewa, wabadilike mara moja. Vinginevyo tutaendelea kuielekeza serikali kuchukua hatua kwa wote. Ndiyo sio? Tumekubaliana?
Kuna mtumishi mmoja pale sekondari, siku ile nitaka nimpige makofi, ana tu Mama Samia Suluhu eti kuwa ni mpumbavu, tena amemuongezea mshahara kwa kero kubwa zaidi. Nikasema umeniuzi, kuna siku nitakuchapa makofi. Yule mwalimu anamtukana rais, tena anasema amemuongezea mshahara kwa makusudi zaidi.
Anaitwa nani mwalimu?
Anaitwa Mwangoka.
Waziri wa TAMISEMI uko hapa. Waziri wa TAMISEMI uko.
Unakuta mwalimu inatakiwa awepo darasani kuanzia saa 2, lakini muda mwingi hata saa hizi ukienda pale shuleni pale utamkuta mmoja, utawakuta tu wako vilabu, wanakula sare zao mitaani, wanalandalanda. Sasa tunashinda, alafu wanatuambia kwamba sisi Wanyamwanga ni wapumbavu, ni washenzi. Sisi tumesomeshwa, wapo kaka zetu wapo mbele huko.
Na hizi hoja ni kubwa na ni za msingi sana. Hoja ya kwanza ni kuhusu Mwalimu Shera Mwangoka, mwalimu wa shule ya sekondari Momba. Na nimejaribu kuulizia, baada ya kusikia hapa nikawa naita mtu mmoja baada ya mwingine kujiridhisha kwanza kabla sijachukua hatua.
Nimeambiwa ni tabia yake kufanya hivyo. Na mara ya mwisho hata wiki moja haijapita akiwa pale sokoni, alipoona Mheshimiwa Rais ameongeza madaraja na mishahara kwa watumishi wa umma. Sasa baada ya ongezeko akasema Mheshimiwa Rais kwamba amemwongezea mishahara, yani kama ni hongo hivi, ili amuunge mkono. Sasa yeye anasema hawezi kumuunga mkono na akamtukana kwa sababu ni mwanamke. Kwa hiyo hii kwa kweli serikali ya awamu ya sita hatuko tayari kufanya kazi na watu ambao hawaheshimu mamlaka. Kwa hiyo kuanzia sasa nimemwagiza afisa elimu wa hapa Momba, huyu mwalimu anasimamishwa kazi kuanzia leo, na baada ya hapo hatua nyingine za kinidhamu zitafuatwa, ikiwemo jambo lake kupelekwa katika tume ya utumishi wa walimu, na tume hiyo ya utumishi wa walimu naisimamia mimi mwenyewe Silinde. Kwa hiyo tutachukua hatua zaidi kwa kutumia tume ya utumishi wa walimu, na ana mambo mengi ikiwemo ulevi, ikiwemo kutumikisha wanafunzi, amewabebesha wanafunzi kokoto ili akaziuze. Kwa hiyo kuna tuhuma nyingi sana ambazo
Amewabebesha ujauzito wanafunzi.
na ujauzito wa wanafunzi. Kwa hiyo kuna tuhuma nyingi sana. Kwa hiyo hatuwezi, na niwaeleze tu wananchi kwamba serikali ya awamu ya sita inawapenda sana walimu, lakini hatutakuwa tayari kufanya kazi na walimu wenye utovu wa nidhamu. Na hii iwe fundisho kwa walimu wote nchini. Na mimi sina msalie mtume kwenye hilo. Bahati mbaya sana sina huruma kwenye watu wanaovunja taratibu za awamu ya sita. Hakuna rais ana upendo kwa wananchi, hususan kwenye elimu. Mimi niwaambie, mimi ndo nimejua mama anaipenda hii serikali. Ndani ya miezi mitatu ametupa fedha baada ya kuona changamoto ya madarasa nchi nzima, bilioni 170 ili tuweze kujenga madarasa na miundombinu nchi nzima. Jambo hili lilishashindikana. Wananchi walikuwa wanatoa nguvu zao, lakini leo serikali ya awamu ya sita ndani ya miezi mitatu tumefanya mambo ya maajabu katika nchi hii. Uongo jamani? Ni kweli. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumekifanya. Lakini pili, nchi yetu tulikuwa na athari za ugonjwa wa corona. Nyinyi wote ni mashahidi. Kipindi hiki nchi nzima tulitakiwa tufunge mikataba. Sasa mtu anaongezewa, anasema ameniongezea ili nimuunge mkono. Ni mpumbavu huyu mwanamke, siwezi kumuunga mkono. Hatuwezi kukubali na hatuko tayari kwenye hili, hatuko tayari. Kwa hiyo hatua ya kwanza kuanzia leo nimemsimamisha kazi rasmi na atachukuliwa hatua nyingine za kinidhamu kwa kufuata taratibu za Tume ya Utumishi wa Walimu.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.